Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button ile kundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila tatizo, sisi ni Kongo Yetu News TV. Tunakuja hapa ili tukujuze mengi yanayotamba huku kwenye ardhi ya Kongo. Bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutazianzia Nord Kivu na Sud Kivu, hata huko Katanga ambapo mengi yanaendelea kuripotiwa kwenye uwanja wa mapambano. Vita inaendelea, mapambano makali yameipuka huko Nyangezi na Kaziba. Waswahili pia nao wanateta. Hayo na mengine mengi ndiyo nimekuandalia. Bila shaka kuwa nasi na uendelee kujua mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo.
Sai kabisa ni mututo kwenda mbele kabisa, mangambo za kule ma Businga, Weza, Mulende kule kote kabisa. Sai ni muziki wa leta
Leo hii
muziki wa leta njoko kule kabisa, memusankre kabisa. Sai sankre yote ko nome kabisa na bayomba yetu bale bazalwa na bamametu ndio yuko kule tele kabisa, sasa banazunguruka donge kule machibimbi ya yulu kule kote kule manguka kila bote basa jiposti kabisa, ake usikie tu Nyangezi sai kabisa me mingali kwa mangambo za Mulende aziafika musantre santre na yala njo tu na bale bakwabo na bamama yetu ase bali bamwanga pale danse Nyangezi sai kabisa ni muziki kwenda mbele.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo huko ni maeneo ya Nyangezi yanayojulikana kama Businga, Tuwimbi, Weza. Huko kote mapambano yanaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na kundi la M23 linalopatikana maeneo hayo.
Wende mbio.
Binaweza shuka. Ungelishuka na benzenu, ungelishuka na benzenu musantre mara moya mwende ya masi. Shuka na benzenu. Ubakute mushukie nabo limoya.
Wende mbio bakute. Hapo uko najikunja ndio utabakia hapo.
Uende na ile group ya banafunzi ingali kule. Ushuke tu mpa musantre nabo, usibakie.
Masasi iko Businga kule pako banapiga mabombe wazalendo na wa M23 kule njoko pako banapiga vi Nyangezi na waka sana moto kabisa kabisa.
Hali ndivyo hivyo tunavyoongea huku ni Nyangezi ambapo risasi inalia.
Binaweza shuka. Ungelishuka na benzenu, ungelishuka na benzenu musantre mara moya mwende ya masi. Shuka na benzenu. Ubakute mushukie nabo limoya.
Wende mbio bakute. Hapo uko najikunja ndio utabakia hapo.
Uende na ile group ya banafunzi ingali kule. Ushuke tu mpa musantre nabo, usibakie.
Hali hivyo ndivyo ilivyo huko ni Nyangezi ambapo mapambano yanaendelea wakati kundi la M23 na jeshi la taifa wameelekea huko Doha kwenye maongezi. Wanaongea lakini vita inaendelea huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Moja kwa moja tutaelekea huko Katanga tujue ni kipi kinachoongelelewa zaidi huko ama ni kipi kinachoendelea.
Ndugu yangu, sio problème ya Bakatange, ni problème ya majorité ya Baswahili Congolais. Fasi yote panaongea Kiswahili Mkongo, Felix Tshisekedi iko na gusa ba leader Bapoliticien, bamilitaire, baagent de l'etat, ye anagusa pale juu ya nini? Ya kufaiblir province zote za Kiswahili, anataka affaiblir kabisa juu mwai 2 ans et demi anataka kudémarrer, anataka kuonesha kwamba hawezi kufanyisha élection Kongo pako guerre, aendelee juu msitegemei kama ataprépare élection, msitegemei, msitegemei kabisa. Sa anaona kama mwe Baswahili njo mutamugêner, njo anaanza kuminimiser Baswahili, kuwatafuta maproblèmes na maproblèmes yenye haikuwagi, babakamate, babafunge, babatie mapoison, mukufe. Tulipoteza bagénéral na bagénéral banaongea Kiswahili, tunapoteza bacolonel na bacolonel banaongea Kiswahili, baagent de l'etat, banani banani. Felix iko nagusa. Eske bagénéral yetu, bacolonel, baagent de l'etat yetu ya Swahili, eske njo bako na maproblème tu mgouvernement congolais? Bale Bakasai eske abana maproblème mu gouvernement? Kwa nini iko na diakizi, iko na tuminimiser sie Baswahili na natuua sie Baswahili na Baswahili bananyamaza? Kwa nini tuko vile Baswahili hatulamuki? Problème ndugu yangu, Baswahili sijui wako na problème gani mwakili. Mwangalia tu majorité ni Baswahili wako menacés mgouvernement Tshilombo, akikupatia poste, akikupatia sijui poste, ile poste anakutafutia kwa maneno ale ndani, akikupandisha grade kama uko colonel, uko major, anakutafutia maproblème ndani, na ukitoka mule mu prison poison unakufa. Ni ba général ngapi ya Kiswahili ya Kivu, Nord Kivu, Sud Kivu, twende Katanga, eh? Mutamba ya Kisangani, majorité ni badéputé UDPS ndio bako mu Assemblée nationale. Kama unaona bana minimiser ile bale ba député ya UDPS banaenda voter ile maloi, banamshusha direct, banamkamata hivi iko naenda ku justice. Ni Mswahili wa Kisangani. Baswahili, kwa nini amufunguke akili? Mwa mnapenda mpaka siku Yesu ndio atatoka mbinguni ashuke ndio mkubali akia kubambia mfunguke akili? Hapana, sisi tuanze kufungulana akili déjà. Mulisaona Felix iko natugusa, anatugusa na kubutumbutumbu ha? Na kuroho. Felix anatugusa na kuroho, mwa mnanyamanza. Kwa nini Waswahili mnafunga macho vile? Tukiongea vile oh, tunaonekana babaya, tukiongea oh, tunaonekana babaya. Bandugu yangu, kuna maproblème Waswahili, mfunguke akili, mwache distraction.
Hali hivyo ndivyo ilivyo. Haya ni maoni ya raia ambao wanaocomplain kuhusu hali vile ilivyo.
Umoja wa Grand Kivu, jambo, je pense que muko bien. Nashito jamba njia mashughuli za makazi, mashughuli za maisha. J'ai un message kwa Bakatange, même si tuko na Bakatange umu, on a des frères Katangais, tuko na bandugu barafiki Bakatange quand même, na ni bandugu yetu na chez son frère. Mais niko na regretter sana na gisi bona jicomporter mwe façon. Basha vider Bakatange bote. Banamaliza Bakatange bote. Basha kimbiza leader déjà Katumbi. Na hiyo wanafunga busiku na mchana ma service zote. Banafunga mikono. Balifunga Salomon Skadela hapa. Nande Kindu. Eh? Hakuna mtu wa gouvernement anafika tena Kindu. Mais Fatshi kwa anafika tena Kindu. Je suis dossier Skadela. Parce que alitoka mprison. Biko nafunga Bakatange busiku na mchana, banakala kimya donc Bakasaye basha diriger Lubumbashi, banaza kwa Lubumbashi, bawe wanyo banaza diriger Katanga yenyewe, Bakatange basha nyamaza déjà. Ni biko nafunga busiku na mchana du jour au jour, Bakatange bananyamaza. Hein? Mais je me demande nini nendeka kwa Bakatange, bandu yao Bakatange, eh, bandu yao Bakatange vraiment bien hivi. Hein? RCD ilifanya presque 5 ans Mukivu. Basi badanganya bako na diriger Kivu mzima. Kama parti bako nafika kama ngambo kuna machimbunda bako nafika kule. Bako nshia muvile. Basi kuonyesha kwamba itifaki hii mwingine ni yetu. Hawezi tuintimider.
Kasai anatoka kule kupori Kasai, anakimbia njala kule na anakamata Katanga, anakuwa chef mkatanga na mtu bwana angalia hivi Bakatange, bwana wafunga funga baje, banafunga ba ofisa wenu wote, bana wafunga wote. Mtu bwana angalia wa dépasser wa hivi. Eh? Mtu anamuona anambia sema huko aba Kasai ba wewe mkatanga, banaanza kufungisha. Banaanza kufunga prison. Ndio bana dirige ile province. Il faut mulamuke quand même. Non, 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 non. Il faut mulamuka wana mula, pardon bandugu yangu. Les Katangais mulamuke.
Hayo ni maoni ya watu ambao wanatoa maoni yao, lakini hii ni shida kubwa kuona vita inayoendelea na Wakongo wenyewe tunaendelea kutafunana na kukulana.
Mnajua hii mavitu ya ma réseaux sociaux juu ya vita ya Kongo, tukikuwa tunavifuatilia nako venye bateza shindwa hata kwa naenda mkazi juu ya kuchunga che vita itakuwa. Una mie tangu zamani mimi naiona kama Kongo haikuwa na basoda. Kongo ba mingi mu basoda ya Kongo ni ba skuti, ba chora na ba électricien na ba musicien. Juu hautakutanaka soda mu ba M23, hautakutana mwanapagala nchoko au anatobolewa masikio, hata siku moja hautakutana. Na uko nakutana na soda wa Kongo iko na kamupanga kama ni mchora, hautaiwa ni nini. Sio nakia kutana mwingine iko na mapense, iko na matournevis, iko na matenae. Sasa ni soda ni électricien. Unakia kutana watu ni watu wa moya biko ba farseri sana. Ba farseri sana. Hata ulikuwa na ukifika mkansa yo. Unaingia mwa soda unakutana muko mapare, utafikia kama ni DJ, kama ni soda maki. Ndio maana kama tu batu achia taba benye tuko nabo tubaki basi hata batendelea na tusumbua hivi kwa siku tunabo batatuzoeaka, tunaanza ishi tu saba ndugu. Par rapport ya kukuwa na tuuzi asio batakuya balienda Kalemi kujitayarisha nini, balienda jitayarisha kunini? Ni match il faut ba faire local. Hao baende kwa entraînement, coach abambi hivi wala hivi, hapana, benzabo abiko hata mobili. Kama batakuya banakuya, basikuwe banatuuzi kwanza na basikuwe hata natuambia hivi hata kwa telefoni.
Haya, sina la ziada. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa hivi, lakini usiende mbali, kaa karibu nasi. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukuletea yale yote yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Kongo. Bila shaka usiende mbali, kukaa nasi ni rahisi, ni kujisajili kwenye chaneli hii ama kujiandikisha, ili tunapotoa habari uendelee kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni hiyo moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Na la maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele. Wakati wowote tunapotoa habari utakuwa unaweza kupata notification. Asante sana.